Kwa majina unaitwa nani? Ngoja, kwa majina unaitwa nani? Kwa majina unaitwa nani? Twende nakusikiliza hapa sikuachi, nimekukamata leo. Hii ni after service church jamani, after service church. Kwa majina unaitwa nani?
Irene.
Umejifunza nini leo kwenye sikukuu ya mavuno?
Habari za uzima.
Nzuri. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ombeni Shemaeze.
Ombeni Shemaeze.
Ndio.
Tumetoka kwenye ibada ya mavuno leo.
Ndio.
Mchungaji amesema mavuno anatukumbusha nini?
Umenibamba.
Hapa unaitwa nani?
Jerome Julius Materu.
Jerome.
Ndio.
Tumetoka kwenye ibada ya mavuno leo.
Ndio.
Kuna mavuno ya aina mbalimbali ambayo mtumishi ameyataja. Sasa tungependa utuambie wewe unayakumbuka mavuno ya aina gani?
Kuna mavuno vitu, mavuno fedha, na akasema usilete vitu ambavyo mavuno ambayo yaliyojeruhiwa.
Ndio. Ndio. Yaliyojeruhiwa.
Ndio.
Tunashukuru sana.
Amina.
Asante kwa muda wako.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Milton.
Umetokea wapi?
Mimi ni muumini wa Kipunguni B, niko hapa hapa Gongo la Mboto.
Hapa hapa.
Ndio.
Karibu sana.
Tunashukuru sana.
Unasali jumuiya gani?
Nipo Ebeneza.
Ebeneza.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana mshukuru.
Na unitumie clip.
Usijali. Umepata hiyo.
Amina.
Asante. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Tungependa kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Margaret Maina.
Margaret.
Ndio.
Leo tumetoka kwenye ibada ya mavuno.
Ndio.
Mtumishi amesema mavuno anatukumbusha nini?
Yanatukumbusha kumshukuru Mungu kwa baraka nyingi ambazo hazina hesabu.
Okay.
Ndio, ni nyingi mno.
Nyingi mno.
Ndio.
Kuna aina nyingi za mavuno mtumishi amesema. Sijui wewe unazikumbuka ngapi?
Ni nyingi.
Ya kwanza?
Watoto pia ni mavuno.
Asante. Ya pili?
Afya tulizo nazo pia ni mavuno.
Wow. Ya tatu?
Ya tatu ni mambo yaliyotuzunguka majirani pia ni mavuno.
Pia ni mavuno.
Amen.
Nikushukuru sana mama.
Amen.
Na Mungu akubariki.
Amen.
Unasali jumuiya gani?
Niko jumuiya ya KM Mazizini.
KN Mazizini.
Ndio.
KM Mazizini.
KM Mazizini.
Asante sana.
Amen.
Ubarikiwe sana mama.
Amina mtumishi.
Asante. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Aileen, jumuiya ya KM Mazizini.
Unasali jumuiya gani? KM Mazizini. Leo tumetoka kwenye ibada ya mavuno. Mchungaji anasema mavuno yanatukumbusha nini?
Anatukumbusha kumshukuru Mungu.
Kumshukuru Mungu
Kumshukuru Mungu kwa yale mengi aliyotutendea tangu Januari mpaka sasa.
mengi aliyotutendea. Kuna aina nyingi za mavuno mtumishi amezitaja pale ndani. Wewe unakumbuka zipi? Watoto, Kingine?
Watoto, ndoa, birthdays,
Ndoa, birthday, kuongeza umri maana yake pia ni mavuno. Mavuno mengine? Kujenga.
kujenga, elimu kadhalika.
Okay, na kadhalika. Asante sana.
Asante.
Karibu tena.
Amina.
Hii tunaita after service church.
Okay.
Msitukimbie jamani.
Asante.
Asante sana. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Abel Charles.
Unasali jumuiya gani?
Yeah, nasali jumuiya ya Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto, eh?
Yeah.
Unaonekana umechangamka sana.
Yeah, niko happy. Niko happy leo ni siku ya mavuno. Of course lazima uwe happy.
Uko vizuri?
Yeah.
Unaweza kutegua mitego yangu?
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Leo ni sikukuu ya mavuno.
Ndio.
Kila Jumatatu kuna ibada ya kina mama inafanyika hapa kanisani Kipunguni B KKKT.
Ndio. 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 Yeah.
Inafanyika saa ngapi?
Inafanyika saa 12.
Saa 12.
Ndio.
12 kweli?
Yeah.
Una uhakika?
Yeah, na uhakika.
Ni saa 12?
Yes.
Ibada ya wanawake kila Jumatatu.
Ya wanawake. Yeah.
Nashukuru.
Okay, asante.
Leo ni sikukuu ya mavuno.
Yeah.
Mtumishi amesema mavuno yanatukumbusha nini?
Mavuno of course yanatukumbusha vitu vingi, ya tukumbuke vitu vingi sana. La kwanza ni kuhakikisha kwamba mavuno kile ambacho tunakuwa tunakivuna kwa muda wa labda mwaka mmoja hivi, tunapaswa tukitoe kwa Bwana, na haimaanishi kwamba ni mazao tu, but kama una watoto unawapeleka madhabahuni kwa Bwana. Otherwise labda kama una kitu chochote lazima ukipeleka madhabahuni kwa Bwana. Unapopeleka madhabahuni kwa Bwana unatengeneza connection na uhusiano mzuri kati yako wewe na Mungu of course.
Mtumishi ametaja aina nyingi za mavuno.
Ndio.
Wewe unakumbuka zipi?
Aina mnazokumbuka nyingi za mavuno, of course na naweza nikakumbuka kama moja au mbili hivi.
Kama vile
Ya kwanza mavuno vitu kwa maana ya mazao na nini, na ya pili mavuno fedha of course, na ya tatu mavuno hata watoto pia unaweza kupeleka pia.
Kanisa la KKKT Kipunguni B lina mwinjilisti na lina mchungaji.
Yes.
Ni kweli si kweli?
Yes, lina mchungaji na lina mwinjilisti.
Kwa majina, mwinjilisti anaitwa nani?
Mwinjilisti of course wako wawili.
Aliyekuwa kwenye ibada leo.
Alipokuwa kwenye ibada siku ya leo alikuwa anaitwa mwinjilisti Anita.
Anita nani?
Of course,
God have mercy upon us.
mwisho nimelipotea.
Tunaye mchungaji.
Yeah.
Anaitwa mchungaji nani?
Mchungaji Humphrey Kisanga.
Wow.
Yeah.
Uko vizuri.
Niko vizuri.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Hodi hodi wanakwaya. Wakubwa shikamoni.
Marahaba.
Mama, si unaitwa nani?
Naitwa Ana Kimei.
Unaitwa Ana Kimei. Unasali jumuiya gani?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Hongera kwa sare ya leo. Naona mmependeza.
Asante.
Nyinyi ni kwaya gani?
Mwinjilisti.
Kwaya ya Uinjilisti. Waeneza neno. Asante. Tumetoka kwenye ibada ya mavuno leo. Mchungaji amesema kuna aina nyingi za mavuno. Kweli si kweli?
Kweli.
Unakumbuka zipi?
Nakumbuka mavuno ya mashamba, mavuno watoto ni mavuno,
Ndoa.
mavuno ya ndoa.
Ni hayo tu, si ndio? Au unayoyakumbuka ndio hayo tu?
Ndio hayo tu nayokumbuka mimi. Endelee kumwomba Mungu atusaidie ili tusonge mbele.
Nani ambaye ungependa tuongee naye kati ya wale waliosimama hapo mbele yako?
Huyo hapo.
Hii ni After Service Church, ni kipindi ambacho watu tunakifanya baada ya kutoka kwenye ibada. Tunataka tujue, lengo la kipindi hiki ni kufahamu kama waumini walikuwa makini kusikiliza kinachoendelea ibadani. Kwa hiyo msiwe mnaogopa na kutukimbia jamani. Sawa?
Sawa.
Kanisa la KKKT Kipunguni B, Gongo la Mboto, Dar es Salaam lina mwinjilisti na lina mchungaji. Kweli si kweli?
Kweli.
Katika ibada ya leo tulikuwa na mwinjilisti mmoja na mchungaji mmoja. Kweli si kweli?
Kweli.
Jina la mwinjilisti anaitwa nani?
Anita, jina la pili anaitwa mwinjilisti Anita.
Mwinjilisti Anita.
Jina la pili silikumbuki kidogo.
Ulikumbuki kidogo. Na mchungaji anaitwa nani?
Humphrey Sanga.
Humphrey
Kisanga.
Alikuwa anaingia kwenye mtego. Kila Jumatatu wamama nyie mnafanyaga ibada hapa kanisani. Huwa mnafanya saa ngapi?
Tunafanya saa 11 mpaka saa 12 kwa ajili ya maombi.
Kwa ajili ya maombi. Una kipi cha kuwaambia mabinti wengine walioko nyumbani ambao hawahudhurii hizi ibada?
Napenda kuwahamasisha kuwahudhurie kwa sababu katikati ya maombi Mungu anashuka kwa ajili ya kuwatunza katika ubinti wao na ujana wao.
Kitu gani umekipenda zaidi kwenye ibada ya leo?
Nimependa sana ibada, mahubiri, mavuno, yote kwa ujumla nimependa sana.
Yote umeyapenda kabisa.
Kabisa, imenibariki sana ibada.
Yamekubariki sana. Unatembeleaga mitandao ya kijamii ya kanisa lako?
Ninatembelea mara chache sana, ila sitembelei sana kwa sababu ya muda.
Ni mtandao gani huo unaotembelea zaidi?
Napenda kuangalia hii KKKT Kipunguni B. Na napenda kuangalia watumishi kama kina Kimaro na
Tunakukaribisha sana.
Amina.
Uendelee kutembelea.
Amina.
Kuna Facebook, kuna Instagram, Na kuna YouTube.
Amina. Amina.
Amina.
Kote jina ni hilo hilo KKKT Kipunguni B.
Amina.
Karibu sana.
Asante.
Unasali jumuiya gani?
Nasali Songosongo B.
Songosongo B. Neno moja kwa wanajumuiya wenzako?
Kwa kweli nawashukuru sana kwa ajili ya mavuno ya mwaka huu 2025.
Ndio.
Wamejitoa kwa moyo na Mungu awabariki sana.
Tunashukuru sana.
Amina.
Asante kwa muda wako.
Amina.
Umesema unaitwa nani tena?
Naitwa Lea Magehema, mtunza hazina Songosongo B.
Asante sana.
Amina.
Mama wa maokoto wewe.
Mjasiriamali, kitaka kitunguu cha aina yoyote kuanzia chenga hadi kile kinene.
Tunashukuru sana.
Amina.